هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.
Asalamu alaikum. Tunaendelea kwenye somo letu la mirathi. Jana yalikuja maoni ya kwamba tufanye vigawanyo, lakini vigawanyo viko na hivi vigawanyo tutavifanya mwisho, kwa sababu ili uweze kujua kila mtu anapata fungu gani na yale mafungu yanakuwa namna gani. Leo tunaanza na mirathi ya mke. Mirathi ya mke na mume, afwan. Tulivyosoma tangu juzi tumegundua kwamba mume anaweza akamrithi mkewe na mke naye atamrithi mumewe. Tofauti kidogo baina ya mke na mume ni kwamba kama mke hana mrithi isipokuwa mume, mume atachukua mirathi yote. Lakini mke kama mumewe hana warithi zaidi ya yeye mke, atachukua fungu lake na kitakachobaki kitakwenda kwa imamu. Usiseme kwa nini, kwa sababu katika sheria hakuna kwa nini. Wala usiseme mwanamke anaonewa, lakini kuna hikma yake hapo. Sababu mwanamke taolewa tena, una mirathi mingine kule. Na mume hatujui kama ataoa tena mke tajiri kama wewe uliyekufa au atapata. Wake wengi watashirikiana kwenye robo au thumuni. Jana niliulizwa swali hapa. Wake wengi watashirikiana kwenye robo au thumuni. Tulisema thumuni ndiyo ya mke. Sasa wake kama ni wanne, hiyo hiyo thumuni 1/8 moja ndio watagawana wao, kama mume ana watoto. Kama hana watoto 1/4 moja ndio watagawana wao. Tumeelewana? Swali la jana hilo. Mke atarithi hata kama hakuwahi kufanya tendo la ndoa na mume. Ameolewa, mume akafa, mke anayo mirathi. Ila ikiwa ameolewa na mume mgonjwa na akafa na ugonjwa ule bila ya kufanya naye tendo la ndoa, hapa ndoa itakuwa ni batil, hakuna mirathi wala hakuna mahari. Pengine labda miongoni mwa hikma ni kuzuia kwamba mke asiwe amemwona mume mgonjwa akawa anafuata mirathi tu. Mtaliki na mtalikiwa watarithiana ikiwa mmoja wao atakufa katika eda ya talaka rejea. Katika mlango wa ndoa kuna eda ya talaka rejea, talaka ile ambayo mume anaweza akamrejea mume bila ya ndoa. Nafikiri tukienda kwenye mlango wa ndoa mtaiona hiyo. Kuna talaka bain na talaka rejea. Sasa kama bado yuko ndani ya eda ya talaka rejea na mmoja akafa, kama ni mume akafa, mke atamrithi mume, mke akifa naye atarithiwa na mumewe. Mtalikiwa hata kama ameachwa talaka bain, anaweza kurithi kama ataachwa na mume mgonjwa na akafa na ugonjwa ule katika kipindi cha mwaka mmoja, basi huyu mtalikiwa naye anayo nafasi ya kurithi. Mume kamwacha mkewe, yeye mume ni mgonjwa, iwe ni talaka baini, ni talaka rejea, eda imekwisha, haijakwisha, mume akafa katika kipindi ambacho hakizidi mwaka mmoja, na akafa na ugonjwa, akafa akiwa ni mgonjwa wa ugonjwa ule ule aliomwacha mke, basi huyu mke anayo haki ya kurithi. Pale tumesema tunazuia mke asije akawa anafuata mirathi kwa mume, na hapa napo tunazuia mume asije akataka kumnyima mke mirathi, akajiona mimi ni mgonjwa na kupata talaka.
Lakini kama utakufa, hata kama ugonjwa huu sio utakao kuua, lakini umekufa ule ugonjwa bado unao, una ugonjwa wa kisukari, ukamwacha mke akakaa labda miezi 6, ukafa na malaria, bado yule mke atarithi madamu kisukari hakijakwisha, sababu tutasema hii malaria yako ilikuua kwa sababu pengine ilitiwa nguvu sana na hiki kisukari. Lakini kuna masharti matatu ya huyu mke amrithi mtalaka wake. Kwanza, mtalikiwa asiolewe na mume mwingine katika hicho kipindi. Ikiwa akifa huyu na yule hajaolewa na mume mwingine, kama ameolewa na mume mwingine basi hana mirathi tena. Talaka isiwe ameitaka yeye mke. Katika ndoa kuna mlango wa talaka. Kuna wakati mwingine mke pia anaweza akamtaliki mumewe. Kuna talaka ya khulu, kuna talaka mubarat, au hata kama sio katika hizo mbili, lakini huyu mke alimshinikiza sana mumewe kwamba amuache. Akimuacha itakuwa hana mirathi. Sharti jingine nimeshaeleza kwamba mtaliki afe akiwa hajapona hayo maradhi. Haya masharti matatu ndiyo yanayoweza kumfanya mtalikiwa hata kama eda yake imekwisha aweze kurithi mirathi ya mumewe. Swali lilikuwa kwamba watu waliishi pamoja alafu wakaamua kwamba sasa waoane kwenye mirathi, kwamba alafu mmoja akawa ni mgonjwa, bado tutaitakidi kwamba hawajaoana. Lakini kama alikuwa wameoana kimila yao, alafu wengine wanapenda kujadidisha ndoa, wameoana kimila, alipokuwa Muislamu akaamua kuifanya upya ile ndoa hii, tutasema kwamba alikuwa yuko kwenye ndoa tangu siku hizo. Naam, kuna hizi zote ziko kwenye notes, lakini kuna kipande hiki kimesahaulika hapa kwamba mke atarithi mali yote isipokuwa ardhi. Ardhi tupu mke huwa harithi. Plot. Ardhi kama ni tupu, lakini ardhi kama ina jengo juu yake, ina miti juu yake, anarithi ile jengo na miti na anarithi thamani yake. Mambo mawili haya. Mke hatarithi ardhi. Katika mali yote ardhi itatolewa. Kama kuna ardhi tupu tu hivi hivi inatoka. Lakini vitu vingine kama ni jengo liko juu ya hiyo ardhi, miti iko juu ya hiyo ardhi, atarithi lakini thamani yake. Sio kwa maana kwamba aje akae pale. Sio kwa maana kwamba aje akae pale kwenye nyumba kama mirathi. Ndio kukaa kwenye nyumba anaweza kukaa, kuna mambo pengine watoto wake na nini, anaweza kukaa, lakini hatarithi hivi. Bila shaka kuna hikima zake. Kuna baadhi ya mila za Kiafrika, mke kama amefiwa na mumewe, akiolewa na mume mwingine ni haramu kufanya tendo la ndoa kwenye ile nyumba ya mumewe. Wanasema ni miko kimila kwamba haiwezekana, anaweza kuolewa lakini aende nyumba nyingine huko. Pengine labda manake wa Afrika wana mila nyingi sana za Kiislamu, labda hekima ni hii. Kwa hivyo kipande hiki hakiko kwenye notes. Mke atarithi mali yote isipokuwa ardhi, na vitu vilivyothibiti kwenye ardhi kama jengo na miti atarithi thamani yake, lakini mume anarithi kila kitu. Pia usiniulize kwa nini. Ingawa katika kuchemsha akili inajuzu watu wakachemshana kidogo, ukajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu ameharamisha haya, ukatafuta ukatafuta, hutakosa, sababu kila lililoharamishwa lina faida za kimadi, wacha za kimaanawi, lina hasara na kila lililo halali, lakini kila utakavyopata Utapata chembe tu, wama utitum minal ilmi. Haya, kuna mirathi ya mimba. Aliye tumboni atarithi na kurithiwa akizaliwa hai, hata kama atakufa muda mchache tu baada ya kuzaliwa. Lakini akizaliwa akiwa maiti hatarithi wala kurithiwa. Aliye tumboni atarithi na kurithiwa akizaliwa hai. Atarithi na kurithiwa akizaliwa hai. Kurithi ni vipi? Ni kwamba yeye yuko tumboni, babake amekufa, atarithi, akishazaliwa atarithi. Kurithiwa ni vipi? Ni kwa mfano yeye ana mali hiyo, kuna mali ya babake atarithi. Alipokufa baada ya dakika mbili akafa, alipozaliwa baada ya dakika mbili akafa, atarithiwa na yeye. Baada ya kurithishwa mali ya babake, itaangaliwa mirathi, anarithiwa na nani yeye? Tabaka kwanza mama yake pengine itakuwa yuko, atakuwa tabaka kwanza yeye, kwa hiyo atarithiwa na mama yake. Lakini akizaliwa amekufa, hata kama sehemu ya kwanza pengine alizaliwa akawa hai, alipotoka kichwa akawa hai, alipomalizika akafa, hii pia itahesabika kwamba amezaliwa amekufa, kwa sababu hakumalizika kabisa mpaka amalizike. Haya, atarithi fungu gani? La mke au la mume? Yuko tumboni na sisi wenyewe tunataka turithi, tutafanyaje? Tumwekee fungu la mke au la mume? Naam, awekewe la mume. Asante, atawekewa la mume. Akizaliwa mke, akizaliwa mke atapewa fungu la mke, kitakachobaki kitarudi tena kwa warithi. Tutampa kila mmoja asilimia yake ile tulisema jana, hata kama ni shilingi atapata thuluthi yake, atapata. Asema kama kuna uwezekano wa kutumia vifaa vya kisasa kisha atengewe fungu lake, basi inawezekana pia. Vifaa vya kisasa saa nyingine vinasema kama mtoto ni mke au ni mume, ingawa vinakosea mara nyingi sana, vinakosea sasa, mara nyingi tuseme, mara chache vinakosea. Unaweza kupigwa skani ukaambiwa mtoto ni wa kike, akizaliwa kumbe ni wa kiume. Imeshatokea sana. Lakini anasema kama utategemea hivi alafu akizaliwa kinyume, itabidi mirathi irudiwe tena. Kama kuna upungufu, wale waliorithi waweze kuifidia. Ikiwa kuna anaowazuia, basi mirathi itabidi isimamishwe mpaka azaliwe. Kwa mfano wajukuu, mtu amefariki hana mtoto, lakini ana mtoto yuko tumboni, kwa sababu tunajua wajukuu hawarithi kama kuna mtoto, hata kama ni mmoja. Kama kuna mtoto marehemu, wajukuu hawarithi kitu, labda wakiwa ni wajukuu watupu. Lile swali siku ile niliuliza, kulikuwa mtoto yuko, sio? Watoto wapo na huyo mjukuu. Mjukuu harithi kitu kwa sababu mtoto yuko. Kwa hivyo kama yuko tumboni na kuna wajukuu, tunaipiga stop mirathi, tungoje atakayezaliwa. Kama akizaliwa hai, ili mali yote achukue, wajukuu watakosa. Itakuwa hatari hiyo, eh? Watoto wanaweza kuamua kumua mama na mtoto wake tumboni, lakini si kwa Waislamu. Kuna mirathi ya khuntha. Khuntha ambaye anakuwa na tupu mbili, atapewa fungu gani? Umesikia jibu hilo? Asema ile sehemu yake haswa ndio atakayorithi nayo, na sehemu yake haswa tutaijuaje? Tutamuuliza mamake kwamba sehemu atakuwa anajua. Kwa mfano nini?
Hiyo muhimu sana hata.
Atakuwa anajua yule mtoto kama ni sehemu zake zipi za siri ambazo ndo ziko active.
Aha.
Sasa akiwa anatumia upande wa kike tutampa urithi wa kike, ikiwa anatumia upande wa uume basi tutampa urithi wa kiume.
Asante. Tutamuuliza mama yake mtoto anakojolea wapi? Mama ametuambia pale. Tunakuja. Sasa mamujtahidi wamekubali vifaa vya kisasa. Kuna msichana mmoja anaitwa nani, Caster Semenya wa South Africa, alishinda mashindano, ikasemekana kwamba ni mwanamume, lakini ikaundwa tume, ikaonekana 70% ni mwanamke. Kwa hivyo mamujtahidi wanakubaliana na hali hii kwamba vifaa vya kisasa vikisema ana asilimia fulani, unaweza tukavitumia hivyo. Kama haikuwezekana, ndio tunakuja kwa mama pale alivyotuambia tumuulize mama yake anakojolea tupu gani. Mama akituambia kwamba zote anakojolea, mama tukimuuliza asema saa nyingine akojolea hii, saa nyingine akojolea hii. Tutamuuliza tena ni ipi inayoanza. Akituambia saa nyingine yaanza hii, saa nyingine naanza ile. Tutamuuliza tena ni ipi inayochelewa kuisha mkojo, ni ipi inayochelewa. Itakayochelewa ndio tutamrithisha na hiyo. Ikiwa yote haiwezekani, tutampa nusu ya fungu la mwanamke na nusu ya fungu la mwanamume. Atapata nusu. Kama angekuwa mwanamume angepata shilingi ngapi hapa, tutafanya nusu. Kama angekuwa mwanamke angepata shilingi ngapi, tutafanya nusu. Kwa hiyo nusu ya mwanamume na nusu ya mwanamke tutaiplus, ndio itakuwa ni fungu lake. Tumeelewana eh? Pako wazi eh? Inshallah pata kwa wazi pia kwenye nusu. Alafu kuna mirathi iliyokufa kwa pamoja. Watu wamekufa kwa pamoja na wote wanarithiana. Hatujui nani alianza kutangulia kufa. Mume na mke wamekufa. Ni mke atamrithi mume au mume atamrithi, na hatujui kwamba nani aliyetangulia mwenzake. Hapa anasema watarithiana wote. Kwanza tutamrithisha mke kama ni mke na mume. Tutamrithisha mke alafu tutamrithisha mume. Kwa hivyo warithi wa mke watapata fungu la mume lile. Warithi wa mume watapata fungu lile ambalo angerithi huyu mume. Na lakini hii ni ikiwa kifo kimetokana na kufa maji au kuangukiwa na kitu. Wameingia ndani ya maji au nyumba imeanguka. Lakini kama kifo kimetokana na hali nyingine na hatujui, anasema kwa ihtiyat, wafanye sulhu, wafanye suluhu baina ya pande zote mbili, maridhiano tu kwamba tuamueni hivi na hivi basi. Ikiwa itajulikana kwamba kweli walikufa kwa pamoja, basi hawatarithiana. Ikijulikana kwamba kweli walikufa kwa pamoja, hawatarithiana.
Tumesema katika upande wa khuntha kwamba madaktari maulama wamekubaliana masala ya kuangalia vipimo vya wataalamu, na mathalan mimi pengine na mtoto lakini sasa nikawa nina shaka ni wangu si wangu, lakini sina naogopa pengine kumkataa ile laana, na nikasema niende kwa mambo ya DNA yathibitishwe ni wangu si wangu.
Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Ulama wamesemaje kwamba inafaa kwamba
Swala hili linaingia kwenye mambo ya ndoa, Ingawa limenasibiana kidogo na mambo ya khuntha. Kwa ninavyoelewa mimi mpaka hivi sasa sijui kama kuna mujtahidi ambaye kwamba anakubaliana na hilo, lakini sisi tunavyojua kwamba kuna halali ya kitanda. Mtoto atathibitika ni wa baba kwa baba kuingiza manii kwenye tupu ya mama ndani au juu yake, na muda wa mimba usiwe chini ya miezi 6 na usizidi mwaka mmoja. Hapa hata kama mtoto hakufanana na wewe, ni mtoto wako tu, amezaliwa Mwarabu, pengine babu na babu, na watu weusi wanazaa Waarabu. Bwana Louis Farrakhan anasema asili ya mtu ni weusi. Ana hotuba yake moja, hebu mtafuteni Louis Farrakhan, nzuri sana katika mambo ya weusi. Anasema asili ya binadamu ni mweusi, kwa sababu anasema sisi weusi tunaweza kuproduce mweupe, tunaweza kuzaa mweupe, baba mweusi mama mweusi akazaa mweupe, lakini baba mweupe mama mweupe hawezi kuzaa Mwafrika. Yaani mzungu na mzungu hawezi kuzaa Mwafrika, lakini Mwafrika na Mwafrika wanaweza kuzaa mtoto akawa kama mzungu. Kwa hivyo asili ya mtu wa kwanza kabisa ni Mwafrika Adam. Ndio maana zimetokea hizi nyingine. Ala kule hali. Kwa hivyo katika masala ya ndoa ni hivyo, wala hautakiwi kutia shaka. Madamu kuanzia mlipofanya hilo tendo la ndoa, minimum akazaliwa mtoto katika miezi 6. Sio kama khalifa wa pili mtoto wa miezi 6 akataka kumpiga hadi, lakini akaokolewa na Imamu Ali kwa kulinganisha zile aya mbili, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran na walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilain, kwamba kunyonyesha miaka 2 na ile kubeba na kuachana naye ni miaka 30, miezi 30, ukitoa ile inabaki miezi 6. Kwa hiyo minimum ya mimba ni miezi 6, maximum ni mwaka mmoja. Itakuwa mambo ya DNA hapo hayapo. Sijui kama kuna mambo jitahidi, labda kuna fatwa zimetoka. Naam. Mrithi kama atakuwa na sababu mbili za kurithi, atarithi kwazo. Kama vile babu mzaa baba kuwa ndiye babu mzaa mama. Babu mzaa baba ndiye babu mzaa mama. Watu wameoana, mtoto wa shangazi kwa mjomba, sababu yao atakuwa ni mmoja. Kwa hiyo kama huyu atazaliwa mtoto hapa na akafa na hana mrithi, anarithiwa na babu yake, kwa sababu katika mirathi, katika mafungu hapa tutakujaona babu mzaa mama ana fungu lake na babu mzaa baba ana fungu lake. Kwa hivyo huyu babu huyu atarithi zote hizo, atarithi mali yote, atarithi kama babu mzaa baba na babu mzaa mama. Kuna mifano mingi hapa nimeitoa kwenye hizi notes, nitaisoma kwa makini. Hakuna kurithiana kati ya mume na mke wa ndoa ya shubha, lakini mtoto atamrithi baba na mama, na hao wazazi atakayemrithi ni yule aliyetokewa na shubha. Katika ndoa kuna ndoa inaitwa ndoa ya shubha. Mtu kamuoa mtoto wake mzazi, mtoto wake aliyemzaa. Inawezekana au haiwezekani? Inawezekana. Hayo mambo ya muta hayo, mtakuja oa watoto wenu.
Umekwenda huko kaacha mbegu hata huna habari nayo, ukapiga ukaja ukakutana na mtoto wako tayari wataka kumuoa. Na tufanye. Ikibainika kwamba huyu alikuwa ni mtoto wako, huna uharamu, lakini ndoa automatically pale pale yavunjika. Imevunjika, haihitaji talaka wala haihitaji nini. Lakini mtoto ni halali, mtoto ni wako, ni mtoto wako na ni babu yako ni mjukuu wako, na atarithi kama kawaida, na wewe utamrithi kama kawaida. Lakini katika hawa watu wawili pengine mmoja alijua kwamba huyu akanyamaza tu, huyu hatamrithi mtoto, lakini yeye atarithiwa na mtoto. Yeye alijua kwamba hapa kuna tatizo hapa, lakini akaamua kumezea, basi itabidi amezee na mirathi pia aimezee. Lakini kama wote walitokewa na shubha, basi watarithiana. Kutofautiana kijitihadi na kitaklidi au kimaudhui hakuna athari yoyote katika mirathi na mambo mengineyo, yani bali hata mirathi ya dini nyingine, ndoa ya madhehebu au dini nyingine, hata kama ni batil, kwa mujibu wetu inawajibisha kurithiana baina yao. Kuna ndoa ndugu zetu saa nyingine wanazifunga, sisi kwetu tunaitakidi ni batil. Kwa mfano kumwoa aliyeachwa katika talaka ya bid'a. Ndugu zetu masuni talaka wamegawanya sehemu mbili. Talaka ina masharti kwamba huwezi kumwacha mke mpaka kuwe na masharti fulani. Ndugu zetu wa Kisuni wanakubaliana na haya masharti, lakini wanasema masharti yakikosekana talaka imeswihi, mume amepata dhambi. Wanaita kuna talaka mbili, talaka bid'a, talaka sunna. Sijui ametoa wapi ndugu zetu hawa. Yaani wewe waswali, masharti ya swala ni lazima uwe na udhu, lazima uwe na nini. Sasa huna udhu, lakini swala itaswihi, utapata dhambi tu, adhuhuri itakuwa ishapita. Maana yake ni hivyo. Wanasema katika, wajua talaka, tagusia kidogo hapo, tatoka nje kidogo, lakini kitu muhimu. Talaka kama itafuatwa yale masharti yake, hakuna watu watakaoachana, ila wale ambao wana sababu ya kuachana. Kuna vizingiti vingi sana. Mtu akitaka kumwacha mkewe hawezi kukurupuka tu hivi. Kuna masharti yale, asiwe katika hedhi au nifasi, asiwe katika tohara aliyomuingilia. Na aghlabu wewe ukiamka tu kesho mmegombana, ima mke atakuwa yuko kwenye hedhi au ulishaonana naye. Kwa hivyo hapa unatakiwa ungoje hedhi nyingine aingie, atwaharike, ndipo umwache. Kwa hiyo Mungu anakupa kama mwezi, hebu fikiria kwanza, ni kweli unataka kumwacha mke wako au? Baada ya mwezi hii lazima utasema. Lakini ukishamwacha nayo pia Mwenyezi Mungu anatoa tena nafasi. Kuna ile eda talaka rejea, kwamba mtu bado ni kama mke na mume, masharti yote lazima yatimizwe, ila tendo la kuonana. Kama ni mke kumlisha, lazima umlishe, mtafutie nyumba, na yeye hawezi kutoka nyumbani bila idhini, hawezi kutoka nyumbani bila idhini ya mumewe. Huwezi kuoa mke wa nne kama huyu ni wa nne, huwezi kumwoa dada yake kama huyu bado yuko kwenye eda talaka rejea. Yaani ni kama ni mke wako. Mungu anakupa tena one more chance. Fikiria tena hizi miezi mitatu hii kwamba kweli unataka kumwacha mke wako, kweli hilo ni kosa. Yaani kisha hii miezi mitatu sasa, hilo kosa kama utamwacha kweli, hilo kosa alikuwa anastahili kuachwa. Mara nyingine watu wanakurupuka tu, lakini ndugu zetu wa Kisuni talaka wameifanya rahisi, ndoa wakaifanya ngumu. Mwenyezi Mungu ndoa ameifanya rahisi, talaka akaifanya ngumu sana. Kama ile kumwacha, kwa mfano ukimwacha Ndugu zetu wanasema ukimwambia umemwacha talaka tatu, zimeshakuwa tatu. Wakati aya inasema at-talaqu marra, inasema neno marratani, marratani. Natoka nje kidogo, wajua. Kwa hivyo kutofautiana huku, mtu amemwacha mkewe, kwa hiyo ndoa ya bid'a, akaolewa na mume mwingine, akafa yule, tutamrithisha yule, hata kama ile ndoa tunaiona ni batili, itabidi arithi, kwa sababu kivyao wenyewe wanaona ni sahihi. Kwa hiyo tutawarithisha. Hata Wakristo wakitaka warithishe kwa mfano kama hukumu yetu ni ya Kiislamu, lazima tuwarithishe kwa kulingana na hii mirathi yetu. Nasema zikikutana sababu mbili kutokana na ubatili huo, pia watarithiana kwazo. Kwa mfano kuoa khalat, sijui sijaona, lakini lazima kama mafakih wamesema hivi, lazima iko kwamba kuna madhehebu mengine ya Kiislamu yanajuzisha kuoa khalat, mtu amuoe khalati wake, mamake mdogo. Kama ameoana, akifa atamrithi kama mkewe na atamrithi kama khalati wake. Tutawarithisha hivyo hivyo na huo batili wao. Naam. Kwa leo ilikuwa tuishie hapa, na leo inshallah tutawapa hizi notes. Kuna mifano mingine ya kurithi tabaka ya kwanza, tabaka ya pili, itabidi msome. Kama mimi nilikuwa nimepewa siku tatu tu, mtazisoma wenyewe. Kama nitakubaliwa kipindi kingine, kama kutakuwa na nafasi, mkishasoma zile sehemu ambazo hatukuzisoma, nyinyi wenyewe mnaweza mkaelewa. Pengine kutakuwa na maswali, tukipata hiyo nafasi basi takuja tujibu maswali, alafu pia tugawanye, tutafute mirathi tuigawanye kama vile ilivyopendekezwa. Hapa dakika zimebaki kadhaa, sasa ni mlango wa maswali, lakini maswali si lazima yajibiwe na Hassan Mwalupa. Haya maswali nataka yajibiwe kwenye uwanja huu, kwa sababu mashehe wamekutana wengi.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.